Kwenye premises za mahakama nilikuwa nashangaa, polisi ndio anapaswa kujua kwamba mahakama imejaa au ni uongozi wa mahakama ndio unapaswa kusema pamejaa? Na kujaa maana yake ni nini?
Huyu ni jaji mstaafu akitoa maoni yake juu ya kitu kinachoendelea mahakamani. Polisi kuwazuia wananchi ni kinyume cha sheria. Mtu ambaye anapaswa kuwazuia wananchi washinde wasiingie kwa sababu mahakama imejaa, basi ni mahakama yenyewe, lakini sio polisi. Baada ya spichi hiyo, Mange Kimambi ameibuka na kuandika ujumbe mzito kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Ameandika kwamba tunahitaji sauti zenye mamlaka kama hizi kukemea huu ushenzi unaendelea kukaa kimya. Maana yake ni kwamba unasapoti kinachoendelea, na naomba nirudie tena, viongozi wote ambao mmekaa kimya sasa hivi mnaangalia wananchi wanapambana wenyewe. Baadaye baada ya nchi kukombolewa, watu kama huyu jaji ndio aina ya watu tutakao wasikiliza baadaye. Watanzania mtaona baada ya tarehe 29 kila mtu huko CCM ndo atajifanya akisema serikali ya Samia na kujifanya yuko na wananchi. Nasema hivi mission ya kuhakikisha yeyote aliyekaa kimya sasa hivi hatokaa ashike nafasi ya uongozi Tanzania, never again regardless uko chama gani. Yeyote aliyeko kimya sasa hivi yuko na adu, yuko huyo ni adui wa nchi ya Tanzania. Ngoja tukomboe nchi alafu tuone mpumbavu lolote kutoka CCM kusema Samia ni Samia au kujifanya kuisema serikali ya Samia. Yani kama jinsi mnavyokaa kimya sasa hivi hakikisheni na baadaye mtakaa kimya hivi hivi. Tanzania will remember, I promise you this. Asante sana jaji mstaafu Hon Makaramba. Huko mbele Tanzania tutakukumbuka, angalau wewe ulipata ujasiri wa kufunguka mdomo kutetea haki. Huyu ni Mange Kimambi ambaye ametoa maoni yake kwa jaji ambaye ameamua kuzungumza ukweli kwa yale yanayoendelea huko mahakamani ambapo wananchi wanapigwa bila makosa yoyote na wanazuia kuingia kwenye kesi ya Tundu Lissu bila sababu za msingi. Endelea kufuatia chaneli yako pendwa ya MCD Sports Zone ili kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali ya nje ya Tanzania, lakini pia na ndani ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.